أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابة البرة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya clip yetu tuliozungumzia kubatilisha dalili zinazotumika katika kutetea madai maovu ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alirogwa, kuna rasaili nyingi ambazo kwamba tumezipata za kuunga mkono na za kupinga. Alhasil, kuna baadhi ya ikhwa ambao kwamba ni muqallida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasameh, wametoa baadhi ya jumbe za kuonyesha kwamba tunalozungumza sisi haliko sawa, na wakatoa baadhi ya shibhu adilla, yani ni kama dalili lakini uhalisia ulivyo si dalili. Mmoja anasema kwamba, yani kuthibitisha suala la sihir kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema na dalili ya hilo ni muawidhataini hizi zimeteremshwa kwa sababu ya faku sihr an rasulillah, kwa sababu ya kufungua sihir kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyewe akaona yuko chini ya bonge la kivuli la dalili. Kumbe sisi tukiliangalia hili swala kwa vipimo vya ilmu, tunaona ni kama mtu aliojificha katika kivuli cha karanga, akiwezi kustiri watu wasikuone. Suala la kuwa muawidhatain ziliteremka kwa sababu ya kufungua sihiri au kwa sababu ya kumtibu sihiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hili ni suala ambalo kwamba ni urongo, ilmiyan ni urongo, halisihi. Kwa sababu gani? Muawidhatain ni sura ambazo kwamba ziliteremka Makka. Nendeni mukafungue kitabu chochote cha ulumi alquran au tafuteni kitabu chochote cha tafsiri alquran ambacho kwamba kina tafasil, hata kama ni ndogo ndogo tu, mutakuta ya kwamba muawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, hizi ziliteremka Makka. Na suala la sihiri ambalo kwamba linadaiwa, kisa hiki cha sihiri kinachodaiwa kilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaodai urongo huu wanasema kilitokea Madina. Sasa suala hili lilitokea Madina tena mwaka wa 9, kuna mahusiano gani na hizi sura mbili ambazo kwamba ziliteremka Makka kabla alhijra, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kwenda Madina? Kuna mafungamano gani baina ya sura hizi na hili tukio la urongo ambalo kwamba lilitokea mwaka wa 9 baada ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kwa hivyo huo ni uongo, kadhib, urongo, hausihi kabisa, wala si dalili hiyo. Kwa hivyo wale ambao kwamba walikuwa wameshikilia kwamba ni dalili, la si dalili, na si kwamba hilo suala sisi hatukuliona. Thanian, katika kikao cha leo nimependa nitoe baadhi ya dalili ambazo kwamba tulikuwa tumeziacha katika kikao cha kwanza na baadhi ya ishkalat ambazo kwamba zipo katika riwaya za masala haya ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alirogwa. Awalan, baada ya kufuatilia hadithi ambazo kwamba zenye kufungamana na suala hili la kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alirogwa, ambazo kwamba ni zaidi ya hadithi 40, zaidi ya hadithi 40. Zote hadithi hizi zinaungana rawi mmoja ambaye kwamba ni Hisham ibn Urwa. Yani riwaya zote huku huku huku, lakini zinakutana hapa kwa nani? Kwa Hisham ibn Urwa. Huyu Hisham ibn Urwa kilugha ya kitaalamu ndiyo madarul hadith, ndiyo madarul hadith. Mzunguko wote wa hadithi kwenye huku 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 unakuja hapa kwa Hisham ibn Urwa. Na huyu Hisham ibn Urwa ulamai wanamzungumzia vipi? Anasema al-Imamu al-Hafidh al-Dhahabi rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Al-Mizan kumhusu huyu Hisham ibn Urwa annahu majruhun. Huyu Hisham ibn Urwa ni rawi ambaye kwamba ulama uljarhi wa taadili wamemjeruhi. Sasa hapo akili kichwani mwako, mzunguko wa hadithi zote 40 unazunguka kwa Hisham ibn Urwa. Na huyu Hisham ibn Urwa, al-Imamu al-Hafidh al-Dhahabi asema kwamba ni rajulun majruhun. Hili ni suala la kwanza, akili kichwani mwako. Sasa suala la pili, hadithi hizi baada ya kufuatilia hadithu sihri hii na riwaya zake zote ambazo kwamba tumesema ni takriban hadithi 40, Al-Imam Malik rahmatullahi alayhi ambaye kwamba ni kiongozi wa madhhab ya Malikia, ana kitabu chake ambacho kwamba ni Al-Muwatta, ambacho kwamba ni katika asahul kutub indana inda ahli sunnah wal jamaa. Inda ahli sunnah wal jamaa, katika vitabu sahihi zaidi ni kitabu Al-Muwatta. Bali huo ndio msimamo wa Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya kwamba kitabu Al-Muwatta ndio asahul kutub. Al-Imam Maliki hakupokea hadithi hizi hata moja, hata riwaya moja hakupokea. Lakini si hivyo tu, Al-Imamu Tirmidhi hakupokea, Al-Imamu Darimi hakupokea, Al-Imamu Abu Daud. Angalia maima wakubwa hawa, Al-Imamu Malik ambao kwa mwenye kitabu Al-Muwatta, Al-Imamu Tirmidhi, Al-Imamu Darimi, Al-Imamu Abu Daud, wote hao hawakupokea hadithi hizi. Kwa nini hawakupokea? Ni suala ambalo kwamba pia linafikirisha, na ufahamu kwamba Al-Imamu Malik alikuwa ni kabla ya Bukhari. Suala hilo linafikirisha sana, akili kichwani mwako. Kadhia ya tatu, tukija kwa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Taban sisi kama Waislam, kwa kuwa sisi ni Waislam, hatutofautishi baina ya manabii kwamba baina ya nabii huyu na nabii huyu, la, wote sisi tunaokubali ni manabii. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatutofautishi baina yote katika mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mitume hawa wanatofautiana daraja. Kuna mitume wengine wako na daraja kubwa kuliko mitume wengine. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Sasa tukija kwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ako na daraja kubwa kuliko Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Sasa tunakuja kuliangazia tukio la Nabii Allah Musa alayhi salam na wachawi. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam ambaye kwamba siku ile alijiwa na wachawi wale wataalamu kabisa, wale waliotakhassas mutakhassisuna fi sihr. Angalia katika Al-Qur'an Al-Karim inasemaje? Yatuka bikulli saharin alim, bikulli saharin, watakujia wewe na kila mchawi ambaye kwamba ni mjuzi zaidi. Sahar, mchawi zaidi, sio sahir, wa sahar kwa sigha ya faal, tena alim, ni mchawi mno, ni mjuzi mno wa sihir. Sasa baada ya wale wachawi kuja, ilikuwaje? Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema katika Al-Qur'an Al-Karim katika surati Yunus aya 81, falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr. Walipoweka vile viuchawi vyao, Nabii Allah Musa alayhi salam akasema, hivi vitu mlivyokuja navyo ni uchawi tu. Inna Allaha sayubtilu, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala ataubatilisha uchawi. Inna Allaha, kwa sababu gani ataubatilisha? Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuslihu amala almufsidin, hatengezi matendo ya wafisadi. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ule uchawi waliokuwa wameuweka pale Wote aliubatilisha, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala hatengezi amal za watu ambao kwamba ni wafisadi. Lakini kwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mantiki hii mnaotaka twende, aslaha amal almufsidina. Kwa Nabii Allah Musa alibatilisha na hakutengeza, kwa sababu yeye hatengezi siku zote matendo ya watu wafisadi. Lakini nyinyi mwataka kutuambia kwamba kwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitengeneza jambo la wafisadi na hakubatilisha ule uchawi ambao kwamba alifanyiwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mnavyotaka kutuambia nyinyi. Na hili ni swala ambalo kwamba si sawa. Kama Nabii Allah Musa alayhi salam ambao kwamba yuko chini ukimlinganisha na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala alibatilisha uchawi na akasema inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Kwa nini kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam atengeze jambo la ufisadi? Akili kichwani mwako. Lakini rabi'an, la nne lingine katika mambo ambayo kwamba ni makubwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa innaka bi'ayunina, wewe upo katika maangalizi yetu, wewe upo katika uangalizi maalum wetu. Kwa hivyo mwataka kutuambia kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwangalia tu na akamwacha mtume wake anapigwa sihiri na Mayahudi, anabaki miezi 6 hajielewi, hajitambui, miezi 6, huku Mayahudi wanafurahi, wanamdhihaki Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku Mola Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba fa innaka biayunina, hakika yako uko katika maangalizi maalum. Afala tadhakkarun, afala taqilun, hamutumia akili. Haya yote ni masala ambayo kwamba yataka talibul ilmi ama yataka Muislamu na muumini afanye nini? Ayatafakari. Lakini suala lingine katika masala ambayo kwamba tumependa kueleza leo ni kwamba nyinyi mnatuambia kwamba sihiri hiyo, sihiri mnaoidai alifanyiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni mwaka wa 9 Hijiria. Ayuha nas, ayuha aluqala, ayuha almu'minun, mwaka wa sisi tofahamu ya kwamba katika mwaka wa pili Hijiria hakubakia Myahudi hata mmoja katika mji wa Madina. Hakubakia Myahudi hata mmoja baada ya vita vya Ahzab. Sasa mwaka wa 9 huyo Myahudi nyinyi mmempata wapi? Ilmiyan taba tunazungumza haya kwamba baada ya mwaka wa pili, baada ya vita vya Ahzab, hakuna Myahudi hata mmoja aliyobakia ndani ya mji wa Madina. Sasa mwaka wa 9 mnakuja kutuambia kwamba kulikuwa kuna Myahudi alikuwa pale Madina ndo akamchapa sihiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyo Myahudi mlimpata wapi? Unajua sababu ni kwa sababu gani? Kwa sababu jamaa wamefungamanisha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yote na Mayahudi. Mara Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekufa, dir'i yake ikiwa kwa Myahudi. Ya nasu ya jamaa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni mtu ana mali zake za kutosha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati anakufa, kama hadithi ambayo kwamba ipo katika Sahih al-Bukhari, anamuuliza mama Aisha kwamba tuna kiasi gani hapa cha mali, akamwambia la, tuna dirham kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia zitoe sadaka hizo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha sadaka itolewe hali ya kuwa yeye ana deni. Yuwafa akiwa na deni lake la dir'i yake aliyoweka rehani kwa Myahudi ili apate chakula. Shamba lake la Fadak kubwa, shamba kubwa lilikuwa linatoa mazao, shamba kubwa lile lilikuwa halimtoshi yeye chakula mpaka aende akaweke dir'i ambayo kwamba ni sharafu ya askari kwamba ili apate chakula. Wako wapi masahaba? Wako wapi kina Sayyidina Uthman ambao kwamba radhiallahu anhu ni matajiri hao? Yuko wapi mkoo wake Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu arda? Kwa hivyo wote hao walishindwa kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akaweka dir'i yake kwa Myahudi. Mara sijui alikuwa ameenda kufanya kazi kwa Myahudi ili apate chakula. Mara ya salam, maisha yote amefungamanisha na Myahudi, jirani yake Myahudi. Wapi jirani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na jirani Myahudi? Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini, rumu zake ziko msikitini. Sasa huyo Myahudi ima awe naye na rumu yake msikitini au yuko pembezoni mwa msikiti. Na kadhia zote ni batil, kwa sababu kama tulivyoeleza, baada ya mwaka wa pili Hijiria hakukuwa na Myahudi hata mmoja katika mji wa Madina. Kadhia nyingine ambayo kwamba ni muhimu na asasi kuhusiana na kadhia hizi za riwaya ile, tuambie kwamba aliyemfanyia sihiri ni Labidu ibn Asam. Si ndio? Tuambie kwamba aliyemfanyia sihiri ni Labid ibn Asam ambaye kwamba ni Yahudi min Bani Zuraiq, kwamba huyu Labid ibn al-Asam ni Myahudi katika Bani Zuraiq. Ya nasu ya jamaa, huyu hawa Banu Zuraiq si Mayahudi jamaa, Banu Zuraiq ni Waarabu, kwa sababu ilmiyan tarikhiyan jamaa, watu wote wafahamu. Sisemi watu wasomi wakubwa, la hata vijana wachocho wanafahamu, vijana watoto wadogo wanaelewa kwamba makabila ya Mayahudi ndani ya Madina ilikuwa ni makabila matatu, ni Banu Quraidha, Banu Nadhir na Banu Qainuqa. Hakuna kabila la Mayahudi jamaa ambalo kwamba huitwa Banu Zuraiq. Sasa nyinyi mnakuja kutuambia kwamba alirogwa na Myahudi ambao kwamba ni Labidu ibn al-Asam min Bani Zuraiq. Banu Zuraiq ilmiyan tarikhiyan, Banu Zuraiq ni Arab, ni Waarabu, si Mayahudi. Mayahudi ndio hao tuliotaja makabila matatu, Banu Qainuqa, Banu Nadhiri na Banu Quraidha. Hakuna kabila la Mayahudi katika mji wa Madina ambalo kwamba lilikuwa linaitwa Banu Zuraiq. Banu Zuraiq hao kama ni Mayahudi utakuta Yahudi huyo ni huyu tu Labid ibn al-Asam, basi ndio Myahudi huyo kabila la Banu Zuraiq, na humpati mwingine, humpati babake, humpati mamake. Habari zake kabla ya hapo hazikupata kusikika, wala baada ya kadhia hii pia hazikupata kufanya nini? Hazikupata kusikika. Haya ni mambo yote ambayo kwamba wallahi yachekesha kweli. Yahudi katika Banu Zuraiq, Banu Zuraiq. Wallahi hao jamaa ambao kwamba walikuwa wakizitunga hizi riwaya hawakuwa makini kabisa. Mola Subhanahu wa Ta'ala awasamehe. Kwa hivyo hili ni kama ili swala la Yahudi min Bani Zuraiq ni kama kadhia ile ya nini? Ni kama kadhia muawidhatain, kwamba ziliteremka lifaki sihr an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wakati suala la sihir mwaka wa 9 muawidhatain zimeteremka katika mji wa Maka. Kisha jamaa, hizi kadhia hatuzungumzi kwamba ni mambo ya vichekesho, la, ni kadhia ambazo kama ni kadhia muhimu na asas. Suala hili la kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam amerogwa ni suala ambalo kwamba linamuudhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna dhalika kana yu'dhi rasul, hilo linamuudhi Mtume. Na Mola subhanahu wa ta'ala yuwasema katika Al-Qur'an Al-Karim, innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban muhina, hakika wale ambao kwamba wenye kumuudhi Mola subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hao Mola subhanahu wa ta'ala amewalaani duniani na akhera, na amewaandalia adhabu ambayo kwamba yenye kutweza, adhaban muhinan, adhabu yenye kutweza. Kwa hivyo sisi tunavyofahamu ni kwamba Mola subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Al-Qur'an Al-Karim, Allahu ya'simuka minan nas, Mola subhanahu wa ta'ala anakulinda na anaendelea kulinda kutokamana na watu, na katika hao watu ni Labid ibn al-Asam. Kwa hivyo wenyewe nataka kutuambia kwamba alilindwa na watu wote isipokuwa Labid ibn al-Asam peke yake, yeye hayupo katika hawa nasi, si ndio? Kwa hivyo sisi tunasema kwamba Mola subhanahu wa ta'ala alimlinda kutokamana na watu wote, na katika watu pia ni Labid ibn al-Asam. Kisha lau ingelikuwa kadhia ni hivyo, ni kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amerogwa, ilikuwa na haja gani ya kusema waqala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura? Ilikuwa kuna haja gani ya kuteremsha aya hiyo? Ala fikra, angalia hizi aya katika Al-Qur'an Al-Karim. Najua Qur'an yataka unapoisoma uifanyie tadabbur, uzingatie. Angalia hizi aya, majawabu ya hizi aya katika Surat al-Isra Katika Surati al-Isra aya ya 47, Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema nahnu a'lamu bima yastami'una bih, sisi tofahamu vizuri sana ni sababu gani ambapo kwamba inawafanya hawa wasikilize. Idh yastami'una ilayka, wakati wanapokusikiliza. Wa idh hum najwa, na wakati wakiwa katika minong'ono. Idh yaqulu dhalimuna, wakati wanaposema madhalim, in tattabi'una illa rajulan mashhura, hamfuati nyinyi isipokuwa mtu aliyerogwa. Idhan Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa akosoa kadhia hii ya kusema mtume amerogwa na anainasibisha kwa madhalim. Sasa hapa ninapotaka kukisema leo ni jawabu ya hii aya. Jawabu ya hii aya baada ya kusema idh yaqulu dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura undhur kaifa darabu laka al-amthal. Hapa sasa ndio mahalu shahidi. Angalia namna gani hawa washirikina walivyokupigia mifano miovu ya kusema si umerogwa, ya kusema si wewe ni mwendawazimu, ya kusema sijui hii Qur'ani kuna watu wanakupa sijui kadha au kadha. Undhur kaifa darabu laka al-amthal, angalia walivyokupigia mifano miovu ya kwamba umerogwa. Fadallu, hapo ndio mahalu shahidi. Baada ya kupigia mifano hiyo miovu wakapotea. Wakapotea kwa sababu gani? Kwa sababu ya kusema wewe umerogwa. Fala yastati'una sabila, basi hawapati njia ya kupita. Undhur kaifa dharabu laka al-amthala fadhallu. Na sisi kila siku tunasoma katika Al-Qur'an al-Karim ghairi al-maghdubi alaihim wala dhalin. Idhan kwa mujibu aya hii, watu ambao kwamba wanaosema Mtume sallallahu alayhi wasallam alirogwa ni katika adhalin, katika watu waliopotea. Undhur kaifa dharabu laka al-amthala fadhallu fala yastati'una sabila. Alafu angalia mutabaka, angalia kuendana kwa jawabu katika Surat al-Isra na katika Surat al-Furqan. Sababu aya hii imekuja katika Surat al-Furqan pia aya ya 8 imekujaje? Washirikina waliposema au yulqa ilayhi kanzun au takunu lahu jannatun yaakulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Na wakasema pia madhalim, nyinyi hamfuati isipokuwa mtu alorogwa. Unzur kaifa dharabu laka al-amthala fadhallu fala yastati'una sabila. Ya salam, ya salam, subhanallah. Angalia mutabaka wa jawabu huu baina ya Suratul Israi na baina ya Suratul Furqan. Katika Suratul Isra na Furqan kote ni baada ya kuleta ile kauli ya dhalimin, unzur kaifa dharabu laka al-amthala fadhallu, na huku pia unzur kaifa dharabu laka al-amthala fadhallu. Idhan kumpigia mifano Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba alikuwa ni mtu amerogwa ni dhalal, kwa mujibu wa aya hizi za Al-Qur'an al-Karim. Idhan kullu man yaqulu anna ar-rasula sallallahu alayhi wa alihi wasallam suhir fahuwa min adh-dhalin wal-iyadh billah. Ikhwani fillah, hakuna haja ya kutukana, hakuna haja ya kulaani, hakuna haja ya kukejeli, hakuna haja yote. Sisi tunachotaka ni kufikia ukweli, tunachotaka ni kutakasa itikadi za Waislamu kutokamana na haya mambo mazonge mazonge ambayo kwamba yaliyofanya nini, yaliyoingizwa. Kama una dalili tafadhal, alfarisu yatafadhalu ala almaidan. Kama wewe ni mume ni simba, ingia uwanjani. Lakini kukaa huko vichochoroni na kutukana na kukejeli, haya hayatunufaisha. Sah. Awalan, idhan qadhiya hii ya masala ya sihru rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi twasema kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakulindwa kutokamana na sihri ya Myahudi huyu kafiri huyu mulhidi huyu zindiki, basi hakuna maana ya isma kabisa. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alirogwa na huyu Myahudi, idhan aina al-isma? Wa hadha tasdiqun liqawli al-mushrikin al-kuffar al-mulhidin az-zanadiqa alladhina qalu wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Kwa hivyo sisi twasema kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuhifadhiwa kutokamana na sihir, hakuna maana ya isma. Kisha angalia zile riwaya zingine zilivyovuka mipaka. Riwaya zingine zimefikia kusema kwamba innahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhawa wasara kalfarkh, Riwaya zingine zasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikonda akakonda mpaka akawa kama kifaranga. Wa hadha yunaqidhu maana al-isma, hili suala la pingana kabisa moja kwa moja na suala la nini? Suala la isma, sheikhna. Kisha kwa mfano ukija Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema kwamba asihru, uchawi, la yanfudhu illa fi dhi'afi an-nufusi kannisai was-sibyan. Ibn al-Qayyim katika baadhi ya vitabu vyake asema kwamba uchawi haupenyi isipokuwa kwa watu ambao kwamba nafsi zao ni dhaifu kama wanawake na watoto wadogo. Idhan, kwa mujibu wa maneno haya na kwa mujibu wa riwaya hizi ambazo kama mmezishikilia, mwataka kutuambia kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni min dhiafi nufus, ni katika watu ambao kwamba wenye nafsi dhaifu. Subhanallah, Shekhe, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuna mwenye nafsi kubwa na adhim zaidi yake. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Kisha mwatutaka au twatakiwa tuamini ya kwamba Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa akipita katika uchochoro fulani, shetani akimwona katika ule uchochoro, shetani yukimbia anapita katika uchochoro fulani. Umar ibn al-Khattab anakimbiwa na shetani, shetani afari Ifrit anamkimbia Umar ibn al-Khattab. Lakini mwataka kutuaminisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwamba yule maifrit walimkimbia, walienda hasa wakamvaa na wakamuathiri miezi 6. Shekhe, mantiki gani hii ambayo kwamba ni mutanaqidh? Umar ibn al-Khattab Ifrit shetani akimwona yukimbia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam maifrit anakuja nyumbani kwake kabisa, manafsi makhabithi yanakuja katika nyumba yake kabisa na yanamuingia na anamvaa. Maana yake bila shaka wala raib, sahiri mchawi kama wanavyoeleza wenyewe kwamba huwa wanashirikiana na nini? Wanashirikiana na mashaitani. Lakini sahiri ni khabithi, ukhabithi wake hawezi kuwa kama mashaitani maifriti, huyu yuko chini. Sasa ikiwa ifriti lile kubwa likimwona Umar linamkimbia, je, hivi viifriti vidogo itakuwa bila shaka vilikuwa vikimkimbia zaidi Umar ibn Khattab, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam vyamfuata kabisa na yamvaa na vyamuathiri na vyamkoroga, hajielewi maskini ya Mungu, hajifahamu. Aweza kuketi afikiri kwamba amesema kitu kumbe hajasema, aweza kuketi akafikiri kwamba amefanya kitu kumbe hajafanya, anaketi anafikiri amemwingilia mke wake kumbe hajamuingilia. Basi Zakawa alikuwa akikaa katika miezi hiyo 6, Zakawa akafikiri kwamba ameswali kumbe hajaswali kamwe. Mimi naelewa nimeswali ama sijaswali, lakini yeye kwa mujibu wa riwaya hii yaweza kuwa kuna muda alikuwa akikaa anafikiri kwamba ameswali kumbe hajaswali kabisa. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo hizi ni mantika ambazo kwamba mutanaqidha Sheikh, zagongana kabisa. Ndio maana yake maimamu wakubwa kama kina Alimamu Aljassas rahmatullahi alayhi. Alimamu Aljassas ni katika maimamu wakubwa wa Hanafia na alikuwa ni mujtahidu sada Alhanafia, ndio alikuwa kiongozi wa mujtahidina katika sada Alhanafia upande wake. Na huyu Alimamu Aljassas Alhanafi rahmatullahi alayhi ni katika watu ambao kwamba waliopinga riwaya hizi. Nafahamu kwamba huyu alikuwa baada ya Bukhari takriban kwa miaka 200, na alikuwa afahamu kwamba riwaya hii ipo katika Sahih al-Bukhari, lakini alikuwa akifahamu pia ni katika afradi za Al-Imam al-Bukhari. Ndio maana yake akasema kwamba mithlu hadhihi al-akhbar naqta annaha min wad'i al-mulhidin, kama maneno tulivyoyasoma kwa urefu wake katika kikao kilichopita. Al-Imam al-Jassas al-Hanafi amesema la, min wad'i al-mulhidin, ni katika uzushi wa watu ambao kwamba mulhidin wenye kumpinga Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si al-Imam al-Jassas peke yake, maana kuna baadhi ya jamaa, Sheikh, wewe unapinga swala hili, ajma'at alayhi ahlu sunnah wal jamaa wa hadha ma alayhi ulama wa ahli sunnah wal jamaa wa hadha kadha wa hadha kadha. Ya salam, mpaka mwisho maneno unapinga swala hili, wewe sio katika ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa wote wakubali hili swala. Ya Sheikh, ya jamaa, cheni uongo bwana, cheni kudanganya, danganyeni watoto wadogo, mwezi kudanganya sisi watu wazima bwana. Mpaka kufikia wakati hunu Sheikh tu hatujui ni zipi ijmaati za Ahlusunna wala ni zipi itifaqi za Ahlusunna. Sisi tumezaliwa katika usuni mpaka sasa hivi. Danganyeni watoto wadogo sisi. Alimamu al-Jassas al-Hanafi sio katika Ahlusunna, huyu amelipinga hili katika kitabu chake Ahkam al-Quran.
Alimamu Aljassas Alhanafi amelipinga, Alimamu Almawardi amelipinga, Alimamu Muhammad Abdu ambaye kwamba alikuwa ni mufti wa Misri amelipinga hili swala. Al-Imam Muhammad Al-Ghazali rahmatullahi amepinga kadhia hii na akaidhihaki kabisa kadhia hii. Hawa ni aima, hawa wote ni fatahil, ni amalika katika Ahlu Sunna wal Jamaa wote, kila mmoja ukimsoma shekhe ni madrasa. Kwa hivyo hakuna itifaki katika Ahlu Sunna wal Jamaa kuhusu kadhia ya sihri, wala hakuna ijma. Hapa الآن نأتي إلى كلام العلامة الإمام محمد عبده رحمة الله عليه. Sasa kabla hatujamaliza na hatujafunga kikao cha leo, wacha niwasomee maneno ya al-Imam Muhammad al-Ghazali rahmatullahi alayhi. Anasema al-Imam Muhammad al-Ghazali radhiallahu anhu katika kitabu chake Tafsiru Juz'i Amma katika ukurasa wa 182 mpaka ukurasa wa 183. Maneno adhim sana, nataka talabatul ilmi na asada almustami'un na albahithuna na ulama ambao kwamba wanaonisikiliza sasa hivi, nataka haya maneno tuyarakizi vizuri sana. Angalia anachosema al-Imam Muhammad Abdu, na huyu alikuwa ni mufti wa Misri wakati wake, ni allama kabir la yushaqu lahu ghubar. Asema waqad rawaw hahuna ahaditha fi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama saharahu Labid ibn al-A'sam. Asema na hapa alikuwa kitafsiri kula a'udhu binnasi. Asema na hapa mapokea hadithi za kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alirogwa na Labid ibn al-A'sam. Wa athara sihruhu fihi, na hiyo sihri ya Labid ibn al-A'sam ilimuathiri Mtume. Hatta kana yukhayalu lahu annahu yaf'alu shay'a, mpaka akawa yuwafikiri kwamba yuwafanya kitu huwa la yafalu, hali yakuwa hakifanyi. Au yati shay'an, au anakiendea kitu huwa la yati, hali yakuwa hakiendei. Wa inna Allaha ambahu, na hakika Mwenyezi Mungu alimwambia, alimweleza bidhalika hilo. Wa ukhrijat mawadu sihri, na zikatolewa zile sihri mimbirin, kutoka katika kile kisima. Katika baadhi ya riwaya zilitolewa, katika baadhi ya riwaya hazikutolewa. Tulieleza katika itirabi zile riwaya katika kikao kilichopita. Wa ufiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha mtume akapona mimma kana nazala bihi, kutokamana na lile swala lilikuwa limemshukia la sihiri. Min dhalika, kutokamana na hilo. Wa nazalat hadhihi sura, na ikateremka sura hii. Na yote tumesema haya ni mambo ambayo kwamba ilmiyan hayasihi. Sura hii ni makia, kadhia ni madania. Haya ni maneno ya Imam Muhammad Abdu, kifungu cha kwanza. Kisha akaendelea akasema, wala yakhfa, wala haifichamani, anna ta'thira sihri fi nafsihi alayhi salam, ya kwamba kuathiri uchawi katika nafsi ya mtume, hatta yasila bihi al-amru, mpaka jambo limfikie yeye, yani hilo jambo la sihri liende mpaka lifikie, ila an yadhunna annahu yaf'alu shay'an wa huwa la yaf'aluhu, yani sihri kumathiri mtume mpaka afikie steji au anadhani kwamba amefanya kitu kumbe hajakifanya. Laisa min qabili ta'thiri al-amradhi fi al-abdan, hili suala hatuwezi kuliweka ni katika upande wa kuathiri maradhi katika mili, kwa sababu sitafahamu manabii wanaweza kuumwa maradhi ya kawaida. Kwa hivyo asema suala hili hatuwezi kuliweka katika upande wa maradhi, wala min qabili urudhi sahwi, wala hatuwezi kuliweka hili ni katika upande wa kusahau wanisiani fi baadhi al-umur al-adiya, katika baadhi ya mambo ya kawaida, kwa sababu manabii pia huwa wanasahau katika baadhi ya mambo tambihan au taaliman, kwa sababu ya kuwafundisha umma. Asema swala hili hatuwezi kuliweka katika upande huu, bal huwa masun bil aql, bali suala hili ni lenye kuigusa moja kwa moja akili ya mtume. Akhidhun birruhi, ni lenye kuishika, kuikamata, kuiathiri roho ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa mimma yusaddiqu qawla almushrikina fihi, na suala hili tukiliamini ni katika mambo ambayo kwamba yenye kusadikisha ile kauli ya washirikina kwa mtume waliposema in tattabi'una illa rajulan mashhura. Suala hili tukiliamini itakuwa ni kusadikisha kauli ya washirikina. Walaysa almashhuru indahum, wala hawi mwenye kurogwa kwa hawa washirikina, illa man khulita fi aqlihi, isipokuwa mtu ambaye kwamba aliochanganyikiwa katika akili yake, akili yake mafaili yamechanganya.
Wa khuyila lahu, na akawa anajiwa na fikra anna shay'an yaqa, kwamba kitu kinatuka, wa huwa la yaqa, na hali ya kuwa hakituki. Huyo ndio mtu ambaye kwamba mashhur inda haulai almushrikin. Fayukhayalu ilayhi annahu yuha ilayhi, basi anasema hili laweza kupelekea kwamba inawezekana alifikia kipindi anafikiri kwamba yuha ilayhi, ameteremshiwa wahi. Tuko vizuri sana. Fayukhayalu ilayhi annahu yuha ilayhi wala yuha ilayhi. Al-Imam Muhammad Abdu asema kwamba hilo suala tukiamini kwamba alikuwa akiketi kwamba anajua na fikra amefanya kitu kwamba kumbe hajafanya, basi yawezekana pia kuna kipindi kilifika akawa anafikiri ameteremshiwa wahi, kumbe hajateremshiwa wahi. Waqad qala kathirun min almuqallidin, na hakika wamesema wingi katika watu wenye kufuata mikumbo tu, alladhina la yaqiluna, ambao kwamba hawafahamu ma hiya nubuwa, nini utume, wala ma yajibu laha, wala hawafahamu mambo ambayo kwamba yanapasa kwa utume. Anna alkhabara bitaathiri sihri fi nafsi sharifa, kwamba habari hii ya kuathiri uchawi katika nafsi tukufu ya mtume qad sahha, imesihi. Failzamu al-i'tiqadu bihi, basi ni lazima kuitakidi habari hii, kama tunavyoona jamaa watulazimisha kwamba lazima uitakidi, imesihi katika hadithi. Wa adamu tasdiqi bihi, na kuto kuisadikisha habari hii, bid'i almubtadi'in, hii ni katika bid'a ya watu wa bid'a. Liannahu darbun min inkari sihr, kwa sababu hii ni sampuli ya kupinga uchawi. Waqad jaa alquranu bisihhati sihr, na Qur'ani imekuja imeeleza kwamba sihiri ni sahihi. Al-Imam Muhammad Abdu asema fandhur kaifa yanqalibu dinu sahihu, angalia, tizama namna inavyogeuka dini ambayo kwamba ni sahihi, walhaqu sarihu, na haki ambayo kwamba iko wazi, fi nadhari almuqallidina, katika mitizamo ya watu wenye kufuata mikumbo, bid'atan, na kuwa bid'a. Al-Imam Muhammad Abdu asema tizama haki ilo wazi na dini ya sawasawa ambayo kwamba ni kusema mtume hakurogwa, inavyogeuka kwa watu ambao kwamba wenye kufuata mikumbo ambao kwamba si wasomi wala hawaisi lolote, na kuwa ni bid'a. Naudhu billah, sema tujilinda kwa Mwenyezi Mungu na mambo kama haya. Asema yahtaju bilquran, anakuja huyu muqallidi anatolea hoja Quran ala thubuti sihr, juu ya kuthubutu sihr, kwamba uchawi umesihi kadha kadha upo, na tutolee aya. Wayaridhu anil qurani fi nafihi sihr anhu sallallahu alaihi wasallam, kisha aipinga Qurani na achana na Qurani katika zile aya ambazo kwamba zapinga sihr kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa addihi min iftirai almushrikina alayhi, na kuihesabu hili suala la kwamba Mtume alirogwa ni katika uzushi wa washirikina kwake yeye. Wayuawilu fi hadhihi, anafanya tawili aya hizi, wala yuawilu fi tilka, wala hazifanyi tawili zile riwaya ambazo kwamba zenye kumkosea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imam Muhammad Abdu asema nyinyi mwathibitisha sihiri kupitia Qur'an, mbona hizi aya za Qur'an ambazo kwamba zapinga sihiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haikumuathiri, mbona mwazikimbia? Mbona mwazitolea maelezo? Mbona zile riwaya hamzitolea maelezo ya kuzipinga? Asema ma anna alladhi qasadahu almushrikuna, pamoja na kwamba suala lilokusudia washirikina dhahiri ni swala liko wazi, liannahum kanu yaquluna, kwa sababu washirikina walikuwa wakisema inna shaitana yulabisu alayhi salam, shaitani anamvaa mtume, wa mulabasatu shaitani, na kuvaliwa na shaitani, tu'rafu bisihri indahum, hili huwa lafahamika kwamba ni uchawi kwa washirikina na makufari wa Maka. Wafahamu kwamba mtu akiwa anavawa anaingiwa na shaitani, manake huyo ni katika watu waliorogwa na ni sampuli ya uchawi. Wa dharbun min dhurubi, hiyo ni sampuli ya uchawi. Wa huwa biainihi, na hilo nafsi yake, atharu sihri alladhi nusiba ila Labid, ndio athari ile ya uchawi ambayo kwamba ilionasibishiwa Labid, kwamba wasema ule uchawi wa Labid ulimuathiri hata kana yukhayyalu ilayhi annahu yafalu shay'a wala yafalu. Ndio lile swala ambalo kwamba walikuwa wakilitakidi washirikina ya kwamba mtu huwa anaingiwa na sheitani na akamvuruga. Fa innahu qad khalata aqlahu, hakika uchawi ulionasibishwa na Labid waeleza kwamba ulichanganyikana na akili yake, wa idrakahu, na fahamu zake, fi zami, kama madai yao yanavyoeleza. Thumma anzur, angalia maneno ya Imam Muhammad Abdu, angalia maneno hayo. Asema walladhi yajibu i'tiqaduhu, suala ambalo kwamba lapasa Kulitakidi ambalo kwamba ni wajibu tulitakidi, anna alqur'ana maqtu'un bihi, ya kwamba Qur'ani ni yenye kukatwa kukubaliwa, yani hakuna mjadala katika kuikubali Qur'ani. Wa annahu kitabu llahi bitawatur, hakika Qur'ani sote tofahamu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kimpokea kwa tawatur, anil masumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume. Fahuwa alladhi yajibu al-i'tiqadu bima yuthbituhu, Qur'ani ndio kitu ambacho kwamba yafaa ni wajib kuitakidi kila kilichothibitishwa na Qur'ani, wa adamu al-i'tiqadi bima yanfihi, na kuto kuitakidi yale ambayo kwamba yanakanushwa na Qur'ani. Wa qad jaa, na hakika imekuja Qur'ani binafyi sihri anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kukanusha uchawi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakurogwa. Haithu nasaba alqaula biithbati husuli sihri lahu ila almushrikin, kwa sababu Qur'ani imenasibisha kauli ya kusema Mtume alirogwa kwa washirikina, aadaihi, maadui zake, wawabakhahum, na Qur'ani ikawa laumu na ikawa laumu na ikawasema vibaya, ala zamihim hadha, juu ya madai yao haya. Kwa hivyo Al-Imam Muhammad Abdu asema Qur'ani ndio ambayo kwamba kitabu ambacho kwamba kila kilichokuja ndani yake kinafaa tukifuate, na kila kilichokanushwa ndani yake yafaa tukikanushe. Na Qur'ani imekuja imetuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakurogwa, na ushahidi wa hilo ni kwamba hii kauli imenasibishwa kwa washirikina, kisha akasema unzur kaifa darabu laka lamthala fadhallu. Fa idhan huwa laysa bimashurin qat'an. Ya salam, unzur ila kalami Sheikh Muhammad Abdu. Asema fa idhan, basi huwa yeye mtume laysa bimashurin qat'an, si mtu alorogwa kabisa. Wa amma alhadith, asema sasa ama hadithi inayosema kwamba mtume alorogwa, fa ala fardhi sihati, tukijalia kwamba haya tuseme ni sahihi, huwa ahadu, ni hadithi ambayo kwamba ni ahadi. Ahadi ni hadithi ambayo kwamba haijafikia katika daraja ya tawatur. Wal ahadu la yu'khadhu, na hadithi ambayo kwamba ni ahadi haichukuliwi, la yu'khadhu biha fi babi al-aqaid, katika upande wa aqida. Kila siku tusema upande wa aqida lazima tuchukue kitu ambacho kwamba ni qat'iyyu thubuti wa dilala, hatuwezi kuchukua kitu ambacho kwamba ni dhanni, ahadi ni dhanni. Asema wa ismatu nabii, na kuhifadhiwa mtume min ta'thiri sihri fi aqli, kutokana na kuathiri akili katika akili yake, kuathiri uchawi katika akili yake. Aqidatun min al-aqaid, hii ni itikadi katika akidi, itikadi zilizothubutu. La yu'khadhu fi nafyiha anhu illa bilyaqin, hatuwezi kukubali kuchukua dalili ya kulikanusha hili la isma isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba ni yaqin. Wala yajuzu an yu'khadha fiha bidhanni walmadhnun, hatuwezi kuchukua nasi ambayo kwamba ni dhanniyu dilala, ambayo kwamba haina uhakika, inaweza kuwa ni sawa ama si sawa. Ala anna alhadith alladhi yasulu ilaina min tariqi alahad, asema angaa hadithi ambayo kwamba iliyokuja katika njia ya ahadi, yani ambayo kwamba imepokewa na watu mmoja mmoja, haijafikia katika daraja ya tawatur. Inma yahsulu dhannu inda man saha indahu, dhanni hiyo yani hiyo maalumat yaliyokuja katika hiyo hadithi, mtu ambaye kwamba ni lazima yafuate au anafaa kuyafuata ni yule ambaye kwamba hadithi hiyo kwake ni sahihi. Ama man qamat lahu aladilla ala annahu ghairu sahih, ama mtu ambaye kwamba dalili zimemsimamia kwamba hadithi hiyo si sahihi, fala taqumu alayhi bihi hujja, hujja haisimami kwake. Kama kwetu sisi dalili zote zimeonyesha kwamba hadithi ile ni dhaif batil. Mwisho akasema wa ala ayi hali. Hapo sasa angalia, asema kwa hali yoyote, falana bal alaina, asema ni lazima juu yetu an nufawidha al-amra fi al-hadithi, suala hilo tulitegemezee kwenye hayo mahadithi ambayo kwamba sisi tumekataa, wala nuhakimahu fi aqidatina, wala tusi hukumu hii hadithi tusiitumie katika itikadi zetu, wanaakhudha binasi alkitabi, na ni lazima tuchukue nasi ya Qur'ani ambayo kwamba yenye kukanusha sihiri kwa mtume, wa bidalili alaqli, na tuchukue dalili ya akili. Fa innahu idha khulita an-nabiyyu fi aqlihi, asema kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam akili zake zikichanganya, kama zaamu, kama walivyodai, jaza alaihi an yadhunna annahu balagha shay, basi itakuwa yafaa kwamba aweza akadhania kwamba amefikisha kitu, wa huwa lam yuballighuhu, aliyekuwa hajafikisha, au anna shay'an nazala alaihi, au akafikiri kwamba kuna kitu kimemteremkia, wa huwa lam yanzil alaihi, aliyekuwa hicho kitu hakijamteremkia. Wal amru dhahirun la yahtaju ila albayan.
Swala hilo liko wazi kabisa, halihitaji ubainifu wote. Then hizi nukta ambazo kwamba tulizozieleza ni nukta ambazo kwamba yafaa talibul ilmi, yafaa muumini ufikirie sana. Labidu ibn al-Asam min Bani Zuraiq, hakuna kabila Mayahudi ambalo kwamba huitwa Banu Zuraiq. Myahudi ndani ya Madina mwaka wa 9, na sitofahamu mwaka wa pili hakuna nini? Hakuna Myahudi yoyote ndani ya nini? Ndani ya Madina. Muawidhataini zimeteremka lifaki sihri anhu, hizi zimeteremka Maka, kadhia imetokea wapi? Kadhia imetokea Madina. Idhan haya ni baadhi ya mambo machache ambayo kwamba tumependa kuyaeleza katika zile baadhi ya i'tiradhat ambazo kwamba zimekuja kwetu sisi, na jambo likihitaji tena tuongeze dalili zaidi ya hizi ambazo kwamba tumezieleza hapa. Adila tuko nazo kama tulivyoeleza kwamba sio kwamba zimeisha, tunazo adila nyingi, madalili mingi tuko nayo. Jambo likihitaji tena tuongeze, kama tulivyosema katika darsa iliyopita kwamba tulieleza katika ile darsa iliyopita tukasema jambo likihitajika tena tuje tuongeze, tutaongeza. Na walillahi alhamdu wal minna, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuafikisha leo tumekuja kuongeza. Kadhia ikihitaji tena maelezo zaidi ya hapa tutaongeza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu waumini, ndugu zangu ahlul ilmi, kulingana na dalili ambazo kama tulizozieleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yaonyesha kadhia hii ya kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa, na zile riwaya ukiziangalia utaona kuna viraka vingi vingi, na utaona kabisa kuna harufu za Kiyahudi katika zile riwaya, kwa sababu utaona yani kuna khalal, kuna mianya mingi, kuna matatizo, kuna ishkaliyati nyingi kubwa katika zile nini, katika zile riwaya. Na aqida itikadi ya muumini yatakana ichukuliwe katika kitu ambacho kwamba si cha kubabaisha babaisha, yatakana ichukuliwe katika kitu aya ambayo kwamba ni qat'iyyu thubuti wa dilala. Sheikh, huwezi kuja kuungaunga kadhia na kuwalazimisha watu wafanye nini, waamini kisha na urongo juu kwamba hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, hii ndio ijma ya Ahlus Sunna, ndio ittifaq ya Ahlus Sunna, hii ndio kadha kadha. La, hakuna hiyo kadhia. Wako ulama wengi ambao kwamba wamefanya nini, wamepinga. Hapa tumesoma maneno marefu haya ya Imam Muhammad Abdu, na ingekuwa ni vile tu hatutaki kurefusha, lakini yako maneno ya kina Imam Muhammadul Ghazali na kadha kadha, maimamu wengi ambao kwamba waliopinga kadhia hii. Kwa hivyo hii ni suala ambalo kwamba linamuudhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wewe kama mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatakikana ulikanushe suala hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatakikana umtetee mtume wako sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokamana na kadhia hii. Idhan sisi hatusemi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa, la, nunkiru dhalik, nunkiru dhalik, na tunamwambia kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamwambia hivi: Sayyidi ya Rasulullah, qalu anka suhirta wa nahnu naqulu annaka lam tushar liannaka biayuni llahi subhanahu wallahu qad asamaka minan nas wa nahnu lan naqula in tattabi'una illa rajulan mashhura kay la yuqayyimana Allahu min adh-dhalimina. Lan naqula innu in tattabi'una illa rajulan mashhura. Sayyidi ya Rasul Allah, Sayyidi ya Rasul Allah, fidaka abi wa ummi ya Rasul Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa fiqhan fi ad-din walhiqna bis-salihin. Akhrijna min dhulumati al-wahmi wal-jahl birahmatika ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia ambayo kwamba ni ya sawa, na atuongoze katika yale ambayo kwamba yenye kumridhi yeye katika dunia na akhera. Na ikhwani fillah, kama nilivyosema kwamba kadhia hii haihitaji kutukanana, haihitaji nini, la. Sisi leo na kesho tupo katika hii dunia, lakini kesho tutakufa na tutazikwa na tutafufuliwa na tutasimamishwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tutaulizwa kutokamana na yote ambayo kwamba tulikuwa tukifanya nini, tukisema. Mimi nikiulizwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala nitasema la, mimi nilikuwa sisemi kuambia waumini kwamba nyinyi mnamfuata mtu aliorogwa, la, nitapinga, nitasema ya Rabbi, nilikuwa sisemi hivyo. Kwa hivyo kama wewe uko tayari kwamba utaenda kusema mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala mtume wako alirogwa huyu, Alikuwa hajielewi hata anachokisema wala anachokifanya, ni wewe. Lakini mimi aka sitoenda kusema hivyo, sitoenda kusema kabisa. Kwa hivyo siku hiyo sasa tutafahamu nani ambao kwamba alikuwa yuko katika sawa, nani ambao kwamba hakuwa katika sawa, pamoja na dalili zaonyesha kabisa wazi nani ambao kwamba yuko katika usawa na nani ambao kwamba hayupo katika usawa. Ila dayani rabbil arshi namdhi wa inda Allahi tajtamiu alkhusum. Hadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.